TV.
Tukiwa tuna count masaa ili tuweze kumaliza mwaka 2021, wasanii wamezidi kutoa ya moyoni. Leo nakupeleka Ghana kwa msanii wa mziki aina ya Dancehall, anafahamika kama Livingstone State Kill, maarufu kama Stonebwoy, ambaye yeye kwa upande wake ameona aungane na kile alichokisema msanii mwenzake Shatta Wale kuwa wasanii wa Nigeria hawasapoti kabisa mziki wa nje ya Nigeria kama ambavyo nchi nyingine za Afrika zinafanya. Kupitia Insta story yake, Stonebwoy amesema kwamba sote tulikuwa wa Afrika kabla hatujatenganishwa katika nchi moja moja. Historia ya Afrika inathibitisha kuwa kuna mengi yanayotuunganisha kuliko yale yanayotutenganisha. Kwa familia kubwa ya Afrika tulionayo, tunachukua ubunifu kwa kila mmoja wetu. Ndio maana tuna tamaduni zinazofanana barani kote na zote tunazionyesha kupitia mziki wetu. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kila taifa linalojitegemea linaonyesha ubunifu wake katika suala zima la mziki wa Afrika. Kwa juhudi hizi zinazofanyika, tunatakiwa tusapotiane sisi sote kwa usawa. Ndugu zetu wa Nigeria, mnafanya kazi kubwa katika kupeperusha bendera ya Afrika na kuiweka katika nafasi nzuri ulimwenguni. Kitu kikubwa mnachopaswa kujua ni kuwa kwa nguvu kubwa mlionayo, mnapaswa kusaidia kuitengeneza Afrika katika tasnia ya mziki. Njia hii itasaidia mziki wa Afrika kutawala duniani kote na sisi kusimama kama Afrika moja. Ndugu zetu wa Nigeria, hamrudishi upendo mnaopata kutoka Ghana. Kumbukeni kuna usemi usemao, tunapaswa kuwapenda majirani zetu kama tunavyojipenda wenyewe, sio zaidi ya tunavyojipenda. Hii ina maana kuwa Waghana wanapaswa kuiga njia ya Nigeria ya kuipa kipaumbele ajenda ya kuwekeza na kuunga mkono vipaji vya Ghana. Wino wa Stonebwoy ukaishia hapo. Ikumbukwe siku za hivi karibuni mchekeshaji kutokea Kenya Eric Omondi alizungumzia suala la wasanii kutosapotiana na kuacha kufuata tamaduni zao, hasa wasanii kutokea East Africa ambao wanaacha tamaduni zao na kufuata tamaduni za nchi nyingine za Afrika. Lakini pia Mr. Flavour, mmoja wa wasanii kutokea Nigeria, alishawahi kuzungumza kuwa wa Nigeria hawasikilizi kabisa mziki kutokea nje ya Nigeria. Yapi maoni yako? Kwa sababu ndo kwanza tunaelekea kuanza mwaka mpya. Kitu gani wasanii wetu wa Afrika wakifanye ili kuweza kupeperusha bendera ya Afrika ulimwenguni kote? Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaandaliwa ndani ya Yuboxtv.
Yuboxtv.